Nyumba ya Muislamu, Muislamu anapanga nyumba ya Mkristo. Mwezi wa Ramadhani shughuli zinaendelea, maisha yanaendelea, ni kustahimiliana. Kumbe maridhiano ni kustahimiliana. Kumbe maridhiano ni kutoa na kupokea. Hufiki 100% ya kile unachokihitaji kwa mwenzako, lakini unahitaji kuishi naye kwa sababu ni kanuni za asili. Kwa hiyo mmetujengea taifa zuri sana. Tuendelee kuwa na moyo huu wa kusaidia nchi yetu, kutusaidia tunaoongoza na kumsaidia kiongozi mkuu wa nchi, kwa sababu nchi ikitaka kuvurugika inaanzia kwenye imani na misimamo. Kazi kubwa mliyofanya kwa taifa hili ni zaidi sana, hata pengine sio rahisi kutoa shukurani kutokana na thamani ya kitu mlichokifanya kwa taifa hili, ukasema utalipa chochote, sio rahisi sana. Ichukueni tu kama mmefanya jukumu lenu la kujitolea, kama mnavyowahubiria watu katika misikiti na katika makanisa. Mnafanya hivyo kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kutaka muendelee kutuelimisha, kutufanya tumjue Mungu ili siku moja tuweze kufika kwake. Endeleeni kuitendea hii nchi haya mnayafanya, kwa sababu yana maana kuliko madaraja tunayojenga, yana maana kuliko magorofa tunayojenga, yana maana kuliko kitu chochote, kwa sababu amani ndiyo msingi wa kila kitu. Kama nilivyosema, sikuja na hotuba iliyoandikwa kwa sababu nimemwakilisha waziri mkuu na ningepaswa nipewe niisome, lakini ameniambia nenda kaniwakilishe. Bila shaka kwa sababu alijua mimi ndiye waziri mwenye dhamana na taasisi yenu. Nimewasikiliza namna ambavyo viongozi wa dini katika nchi yetu mmekuwa rahisi katika kuadapt sera za kitaifa, miongozo ya kitaifa. Hiki mlichokuwa mnakifanya hiki cha kushabikia chanjo, cha kuikubali chanjo, mmefanya kazi kubwa, na kazi hii ni waombe iendelee. Rais ni taasisi. Rais ndiyo mamlaka ya nchi kwa mujibu wa katiba yetu. Rais ndiyo nembo ya nchi, na maslahi ya wananchi wa Tanzania walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, custodian wake ni rais. Na hakuna maslahi makubwa ya binadamu zaidi ya uhai wake. Rais huyu ambaye yeye ndiyo nembo, ndiyo muhimili wa taifa, ndiyo kioo cha taifa na ni amiri jeshi mkuu, lakini zaidi ya yote ni mama. Anaposema na kuelekeza kwamba Watanzania tuchukue, tupige chanjo, tuchanje, na yeye akaanza kuchanja, hawezi kuwa ameamua bila kutafakari, bila kutumia kila aina ya ujuzi na uwekezaji ndani ya nchi, katika elimu, katika sayansi yetu, pamoja na uwezo wa uchumi wa nchi yetu kuwa si mkubwa vile, lakini tuna watu wenye akili na waliosoma vizuri. Ushauri wote wa wataalamu wote wa nchi, rais lazima ameuexhaust, ameutumia wote kupata ushauri. Na si wenyewe ni mashahidi kwamba aliunda kamati ya wasomi wabobezi waliosoma huko huko na waliosoma hapa, akatia mle ndani vyombo vya ulinzi na usalama vilivyofundishwa vizuri, vikaja na ushauri.
Na maelekezo ya kisayansi, ya kiimani na ushauri uliozingatia kila aina ya madhara yanayoweza kutokana na chanjo, na mwafaka wake ukawa tuchanje. Halafu Mtanzania ambaye huna taasisi ya kukushauri juu ya jambo hilo, huna ujuzi huo, unakaa unabisha. Hizo ni hisia za mtu, hisia zake. Kama rais kachanja, wewe unayebaki we nani? Yaani wewe rais anaogopa, anasema tuchanje, halafu wewe unasema una mashaka. Yaani wewe una mashaka kuliko rais. Yaani rais anaweza akapenda kufa. Yaani rais anaweza akapenda kufa. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, kupitia mkutano huu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tunapaswa kwa mfano na kuweka uongozi wa mbele kabisa katika jambo hili, kwa sababu chanjo hii ni jambo jema. Sijui kama hamnapata rekodi ya vifo na hali inayoendelea nchini. Mimi kwa nafasi yangu na kwa wizara yangu napata kila mkoa, kila wilaya, nini kinaendelea kila saa. Hali si nzuri, ingawa neno hili watu wapende kulisikia, wanasema unatia watu hofu. Jamani, kama hofu, kama dudu lishafika, watu wanaumia, unasemaje ni hofu? Si hofu tena, hiyo ni jambo, eleza ili watu walijue. Hofu ni wakati jambo halipo. Hofu ni wakati uwezekano wa kutokea jambo hilo kuwa kubwa haupo. Linapokuwa lishakuwa kubwa, sio hofu tena, ni taarifa iende ili watu wachukue tahadhari. Na mimi nasema hali si nzuri. Kilimanjaro, kanisa moja juzi majeneza 7, jana 8, leo ninaambiwa 6. Hii ni kesi ya kanisa hili. Unapokuwa unatakiwa kwenda kwenye oxygen, halafu mitungi watu wamegawana imeisha, utaikumbuka chanjo vizuri kwamba uhai wako sasa yani utatokea kwenye oxygen. Halafu mitungi mnagawana, wanachomoa huku wanaweka huku, wanachomoa huku wanaweka huku, mnapeana kidogo kidogo. Pale ndipo utakapoikumbuka chanjo, na wakati huo utakuwa umechelewa. Ni bora tukachanja tukapata wachache, wamesema ni 0.00 pengine 3 ya asilimia 100 ndio ambao wanaweza kupata madhara, na hakuna dawa ambayo haina madhara, amesema daktari hapa. Mimi sio mtaalamu, ni wasihi. Ushujaa tunaoutafuta haupo. Bora kwa sisi waoga tulochanja kuliko ushujaa wa kutafuta kupambana na kitu ambacho kimeishinda dunia. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nawapongeza sana, na umesema katika hotuba yako onyesheni uongozi katika jambo hili, lakini kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na sisi sote nimeambiwa taasisi zote zitaweka utaratibu wa namna hii kila mkusanyiko. Kwa mfano bungeni nafikiri tutaweka utaratibu, na sababu bunge yote tutapiga chanjo, na kila pahala watafanya utaratibu huo.